Tunambariki Mungu sana sana, sio kidogo. Niko na ndugu yangu Peter hapa. Ya sisi tuko hapa tunaendelea na tuko kwa sura kama hii. Hii yote ni matunda ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye kwa sasa yuko jela na kiuhalisia amehusika na amekuwa sababu ya maisha yetu kubadilika sana. Ni kweli sio, ni kweli ni Mungu alifanya, lakini Mungu hakushuka yeye kama yeye. Mungu huwa anatumia watu. Kwa Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, na hata hivyo hatuwezi tukamdharau kwamba tuihesabu tabia yake ya kwamba iwe bure, kwa sababu tukiangalia ambavyo tulikuwa tumeharibika kichwani kwenye mawazo ya zinaa, na leo wewe unakuwa unatuona kwa sura kama hizi.
Ilikuwa ni hatari.
Mimi hata ninapoona najiona hivi huwa najishangaa sana kwamba hivi kweli huyu ninayejiona hapa ndo mimi mwenyewe au namuona mtu mwingine, kwa sababu nyuso zetu tulikuwa tunazichukia.
Ni kweli. Yaani kwa ukijiangalia kwenye kioo ka sura fulani hivi ni kijana lakini kumbe yani kijana kumbe aufu anaonekana kama mzee.
Kamekosa matumaini kabisa. Yaani unakuwa unaonekana umeenda umri una miaka mingi, kumbe una miaka michache sana.
Sura fulani imepauka. Sura imepauka kutokana na tabia chafu, mawazo.
Yaani sura imekimbizwa miaka kulingana na midhambi ambayo tulikuwa tunawaza na kutenda. Lakini mtumishi wa Mungu Mbarikiwa kiuhalisia amekuwa sababu ya sisi kubadilika, kubadilisha mitazamo yetu kwa habari ya wanawake, kwa habari ya vitu vya ulimwengu huu, ya kwamba usifanye vitu ambavyo vitakuwa vinaumiza watu ili upige hatua. Msiende kuumiza watu mnapofanya kazi. Hivi tulivyo hapa tunaenda kazini. Ya, unasikia upepo upepo, lakini hivi tuko njiani tunaenda kazini hapa. Tunaenda kufanya marketing ya bidhaa tulizonazo. So sisi tunambariki tu Mungu sana sana sana. Tunaiona sababu ya kuongea uwezo wake tukiwa popote. Tunaziona sababu za kuongea uwezo wake tukiwa mahali popote pale tulipo. Ya, unaweza kutoa ushuhuda wako kidogo Bwana Peter. Ili
Ndiyo baba. Kwanza mimi namshukuru Mungu sana tu kwa namna tu hata natembea hivi. Kuna tu yani kuna matumaini makubwa sana ndani ya mioyo. Kwa sababu mwanzo ilikuwa mkitembea kama hivi, basi mnatembea kwenda kufuata kadada fulani hivi.
Hapa kwenye yaani huko mnakafuata kadada fulani kwamba hapa tukakakuta. Tukaenda sisi tulikuwa tunasema naenda kutega mingo.
Kwamba nataka nitapita pale, nitakuja, nitaomba maji ya kunywa nyumbani kwenu. Kumbe tu kusudi lako akuone ili mradi tu mkutane sehemu fulani. Lakini kwa saizi, kwa ajili ya Mbarikiwa saizi, unakuta natembea hivi kama hivi, naenda kwenye kufanikisha jambo fulani, unaenda kwenye kazi, wewe tena kuanza kutafuta watu binti kama kule tulivyokuwa tunatafuta mwanzo, ambapo tulikuwa na akili, yani akili zetu zilikuwa yani unaweza kusema yani zilikuwa zimeharibika kwa kiwango ambacho unafika mpaka kiwango ambacho huwezi kujielewa kwamba ni mimi kweli au yani hapo ilikuwa sabuni za madukani basi zilikuwa zina shida sana.
Ya. Zilikuwa mbovu sana. Hapo kujichua ndo siongelee sana. Zilikuwa zinapata shida sana kukutana nazo.
Yaani sabuni kwa matumizi ya kufulia, kuoshea vyombo, lakini inatumika kwa matumizi ambayo ni haramu.
Ya
Lakini sisi tunambariki Mungu sana, hata kama kafungwa Mbarikiwa, lakini roho yake bado inatembea ndani yetu, ametusaidia sana, tutazidi kuendelea kwa namna alivyotusaidia.
sana. Amen. Ya, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia maisha yetu yamekuwa yamejaa furaha kubwa sana. Maisha yetu yamejaa furaha, yamejaa matumaini makubwa. Tunaiona neema ya Mungu tu nyingi sana ikituwezesha na kutusaidia katika maeneo mengi, maeneo ambayo matajiri wenye fedha na mali wanakuwa wanakosa matumaini, basi sisi tumekuwa na matumaini makubwa, kwa sababu hata maandiko yanasema dhiki na shida, katika ile Warumi 2 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Yahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu, heshima na amani ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Hii ni sauti ya watoto wa mtu aliye kutoka nyikani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.
Amen.
Ya, hapo saa hizi ni saa ngapi hapo?
Saa 10, saa 9,
Ya, muda ule ilikuwa ni mida kama saa 7 hivi.
saa 9, saa 10 kasoro.
Saa hizi ni mida kama ya saa 10. Tumetoka huko kufanya kitu. Ya, haya ni maagizo ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba ibada, maombi, kazi. Ibada, maombi, kazi.
Kazi.
Kutoka ibadani basi unaingia kazini.
Unaingia kazini.
Kutoka kazini basi hivi sasa tunaelekea kwenda kuomba na kufanya shughuli zingine za usafi kanisani. Lakini katika hali yoyote bado Hatujaona kwamba kufungwa kwake kama ni jambo ambalo limeongeza tija yoyote kwenye taifa, kwa sababu tunapomfunga mtu tunamfunga ili tuongeze tija, tunamfunga ili tuongeze, tupunguze fujo, tupunguze watu wanaosumbua jamii, watu wanaoiumiza jamii. Lakini situmaini sana kama kufungwa kwake kunaongeza tija yoyote, siamini, kwa sababu tunakutana na watu huko mtaani tunapofanya kazi. Hivi sisi tunatengeneza mifumo ya kidijitali ya kusimamia biashara ambayo inakuwa inachukua taarifa zako za bidhaa unaziingiza, then ukiwa unauza unakuwa unaingiza taarifa, lakini mfumo unakuwa unakusaidia kujua kwamba saizi umeuza mauzo ya kiasi gani na mwezi uliopita umeuza mauzo ya kiasi gani, kwa sababu tunasema mali bila daftari
Kuisha bila habari.
hupotea bila habari. Kwa hiyo sisi ile daftari tumefanya kwa ya kidijitali. Kwa hiyo hapa tumetoka kuongea na wateja, tumeshaongea nao, wengine wengi sana wameupenda mfumo, wengine wameahidi kuanza kuutumia na wengine wako wanautumia. Kwa hiyo ya sisi kwetu hayo ndio maisha yetu. Mfumo wake wa ibada ambao umemfanya aende jela ndio ambao umetufanya sisi ambao tungekuwa wahalifu, lakini leo hii tuko tunafanya kazi zetu kwa mikono na tunakula vitu vyetu wenyewe. Kwa hiyo naamini tu ya kwamba bado hajatendewa haki kwa hiyo kufungwa. Kama kwenda jela ilibidi twende sisi ambao kufika kama saizi tungekuwa tayari tumeshatia mabinti wa kutosha mimba.
Ambao tuna yani ingekuwa watoto za watu wameacha kwenda shule, wameacha kwenda kusoma kwa sababu tu ya utundu na ujinga ambao tunakuwa tumeufanya.
Ya kwa kama wakufungwa tulikuwa wakufungwa sisi, lakini
Lakini sisi ndio tungefungwa kwa sababu Mbarikiwa amefungwa kwa sababu ya mimi kuniachisha kuzini au kujichua, yeye ndio amefungwa kwa sababu hiyo.
yaani mtu anafungwa kwa sababu amewaachisha watu bangi, kwa sababu hakupewa ruksa na serikali. Lakini katika hali yoyote basi tunaamini kwamba yuaja Mungu na malipo, atakuja tu kumlipa kila mmoja sawa na kile alichokifanya. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe.
Iwe pamoja
Hii ni sauti ya watoto wa mtu waliao kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, sheni mapito yake.
aliyetoka nyikani, njia ya Bwana yanyosheni mapito yake
Na ni heri mtu yule anayeteswa, ni heri mtu yule anayeumizwa na kufungwa magerezani kwa sababu ya kuwasaidia watu, na mtoto wake anauawa na mke wake anaumwa, ili akapate kupumzika baada ya taabu zake.
ya taabu zake.
Mara natha.
Natha.
Amen.
Amen.